Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Naam, ni kauli ambayo umeisikia kwa mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Himid Masud Jongo akiwa amehitimisha hivyo, lakini amefika hapa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri mwenyewe hupenda kujiita mume wa wachawi wote duniani. Tumesikia hapa alichokizungumza hapa mjumbe wa Baraza la Ulama kwamba ulichoamua ukifanya kuwakusanya watu na kutenga siku maalum kwa ajili ya kuombea dua ni kitu kizuri. Labda hili umelipokeaje wewe?
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Natetemeka kila nikitafuta pahala pa kusema ili nami nionekane nimesema mbele ya mzee wangu mlezi wetu. Sisi watu waliolelewa Zawiani, watu wa Tarikatul Qadiria, na ifahamike kwamba ili upate maisha salama, hebu kaa katika mstakabali ambao anauridhia Allah. Wazee wetu hawa walipata kupata salama toka enzi za ujana wao mpaka hivi leo, walishikamana na tarika, njia sahihi kabisa. Na tarika zote zipo kwa Sayyid Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirra aziz. Nafarijika sana sana sana, sababu yaliyosemwa ni maneno mazito sana, na sisi watu wa tarika huwa hatuna maneno mengi sana. Tunaamini kwamba inna Allah ala kulli shay'in qadir, hakika ya Mungu anayeitwa Allah uwezo wake ni wa ajabu, tena ajaibu ya Rahman, yani uwezo wake ni wa kuweza kila kitu kilichokuwepo, kitakachokuja na kilichopita. Kwa hiyo nimefarijika sana, hasatan kusema kwamba swala la dua tusachi, sababu watu hasan wanatakiwa waombewe dua. Mimi mwisho juzi nimempokea mama amekuja na mabinti zake wawili wameritadi, pelekwa wameombewa, wameritadi. Kwa sababu gani? Alikuwa anaumwa maradhi ya miguu, amepata stroke, kaombewa kapona. Tena ni Waislamu, wamezaliwa katika Uislamu, kwa ni mtihani. Kwa hiyo tunapokusanya watu tukaombea dua, na dua ndiyo saa yetu waumini, na dua ni ibada kama ambavyo wanatuambia wazee wetu. Hatuwezi kuacha, sababu tunaelewa wazee wetu kama nilivyokwisha sema walipata salama kwa sababu walitenga kitu kinaitwa zawia. Hasa wazee wa pwani, watu wa pwani, sisi tujifunza Wanyamwezi kutoka kwa wazee wetu hasa wa pwani. Ilikuwa wakijenga nyumba zao wanaacha chumba kimoja kinaitwa zawia. Leo ni maajabu, unaenda kwa Muislamu unataka sehemu ya kutekeleza ibada ya swala hupati. Ukiletewa ni msafu ni umechakaa. Lakini ilikuwa zamani kila mtaa wa kwanza wa pili una zawia. Nasi twatamania kama nasaa ambavyo husema katika maulidi nyingi Sheikh Jongo kwamba tuziuishe, tuishe tarika. Ilikuwa zamani katika misiba adhkari zinasoma subhana Allahu. Leo haipo hii. Si tuambiwa tuimba, sisi hatuimbi. Lakini pia ndani ya mfungo huu sita ambao uko mbele yetu, mfungo tano, mfungo sita ambao uko mbele yetu, tumeandaa maulidi ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakusudia pia mzee wetu naye pia atakuwepo, lakini pia dua ya kuwaombea ndugu zetu ambao tayari wameshatangulia, na hii hasa tumechukua kwa wazee wetu. Leo Sheikh Jongo na Khis pia utahitimisha. Leo sisi ambao tunawaombea ndugu zetu ambao wamekufa, wallahi tunasemwa sana, tunaambiwa maiti kuwasomea Qur'ani haiwi. Lakini mimi nimepata kukaa darasani kwa mashekhe, wanatuambia hawa wenzetu hawajaelewa maana ya kufa. Tumesikia kwa mashekhe wetu wakituambia kwamba maana ya kufa ni kutengana baina ruhi wal jasadi. Roho sio yenye kufa, kinachokufa ni kiwiliwili. Sasa hawa wenzetu sijui wanaelewa vipi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuacha kuwasomea maiti zetu Qur'ani.
Tena mtulaumu si tunaosomea kidogo. Nilimsikia Sheikh Jongo anasema si mtulaumu tunaosomea kidogo, ilibidi tuhitimishe msafu hata mara 30 mara 12. Kwa hiyo tuandaa dua hii kuombea hasan wazee wetu, masheikh zetu, lakini pia nchi yetu na utulivu tuliokuwa nao. Mimi furaha niliyokuwa nayo leo siku ya kwanza kukanyaga katika zawiya, katika ofisi ya mzee wangu, shekhe wangu, baba yangu. Mimi huyu ananipa amri. Ananipa amri, yani hanipi ombi. Sharifu fanya kadha, pale kuna maulidi fanya kadha, wapelekee kilo 100 za mchele, fanya kadha. Si tunafanya sababu tunaamini kwamba wema hauozi na dhambi halisauliki. Na sisi tuamini kwamba ukijitolea kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad umefanya jambo moja kubwa sana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ubwabwa wa maulidini ni dawa. Sheikh Jongo ametuambia juzi Marusembe. Na kweli mtu mmoja alikuwa anahudhuria katika maulidi, alikuwa na maradhi ya kansa. Basi akaenda kwa mmoja wa wazee wetu wa tarika, akamwambia wanaenda katika maulidi. Basi ameenda katika maulidi, ikisimama kiamu ile yachukuliwa yale maji yanamwagwa. Na mimi kama pia naitoa huduma ya maji, maji yaliombewa dua, sababu Qur'ani tumanukuma shekhe zetu watuambia kwamba Allah ameyafanya maji kila kitu kinakuwa hai bilma. Amejalia maji kuwa ni hai, sababu kila kitu kinakuwa hai kinastahili kupitia maji. Sasa yale maji yakimwagwa yale, ambia nilikuwa nikichukua nikipaka, ya Rabbi maradhi haya niondokee. Biashara nienda zaidi ya maulidi 7, nikaenda kupima nikaambia mimi sijawahi kuumwa kisukari wala sijawahi kuumwa pressure. Haya ni maajabu ya Rahmani. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tutashikamana na Mtume abadan abadan abadan. Najipa sauti kwa mzee wetu atufungie inshallah.
Sharif, kabla hujaondoka leo imekuwa ni neema kwa sababu ndo mara ya kwanza unaingia ofisini hapa kwa mjumbe wa baraza la ulamaa, lakini pia ni imamu mkuu wa msikiti wa Manyema. Tumeona kwenye mitandao mingi ya kijamii kwamba wewe ni mzaliwa wa Tabora, nadhani nitakuwa sijakosea. Lakini wakati unakuja kwa mara ya kwanza kuingia hapa ukakutana na ndugu zako hawa wametokea Shinyanga, lakini katika jambo lilokuwa la heri kabisa ndani ya ofisi hii umepata mwaliko rasmi wa kwenda Shinyanga. Hili umelipokeaje?
Tutakuja katika ardhi ya Shinyanga, nina miaka hasa pia bila kwenda. Mimi asili yangu ni Tabora, katika ardhi ya Tabora pale Ulambo, lakini Kahama pale mimi ndo nimezaliwa. Baba mama yangu katika ardhi hapo ya Kahama, lakini hasa tukaja kuweka makazi katika ardhi ya Dar es Salaam. Hawa ni watu wa nyumbani, yani from home hiyo Jongo kama ulikuwa huna. Sasa ikiwa Mzalamu anakwenda huko alafu mimi nisiende itakuwa ni aibu.
Alafu ndo kwenu.
Alafu ndo nyumbani. Sasa itakuwa ni mtihani na ni katika ukosefu wa adabu. Kwa hiyo Allah akituwafikisha sisi tutasafiri popote kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tutazipoteza gharama zetu, muda wetu, pale nafasi ambapo Allah padogo alipotujalia ni kwa ajili ya Mtume. Na mafanikio yapo kushikamana na asalatu ala nabi. Nimeona katika ardhi ya Kenya panaitwa katika ardhi, nimeenda kuyazuru makaburi, tumeenda wapi?
Mambrui.
Mambrui. Tukafika kwa moja ya wazee, ambia penda sana kila siku kusoma salatu nari ya 7. Basi maajabu yake shekhe ni makubwa sana. Ambia ukisoma mara 7 Sheikh Abdul Qadir Jailani kaddasallahu sirra azizi anahudhuria. Ukiwataka ashabul kafi wanahudhuria, hata ukiwataka hao majini. Maana hao wenzetu hata ukisema majini wanashangaa, hawa namna gani vipi? Sisi tunaitakidi, sisi tulivyolelewa watu wa Zawiani tunaitakidi binadamu yoyote afi, hasa watu wa Tarikatul Qadiria, wazee wetu walioshikamana na dhikri. Kinachokufa ni kiwiliwili, baina ruhi wal jasadi. Roho sio yenye kufa, kinachokufa ni kiwiliwili. Kwa kama tunaitakidiwa tutawasol kwa mabwana wakubwa, tunawaombea na wao wanatuombea. Tunapokwenda makaburini hatuendi kuyaomba makaburi. Sikilizeni, tunakwenda kuwaombea na tunakwenda kuchukua baraka, kwa sababu wao wanaona yote yanayoendelea. Naam.
Shukrani. Mjumbe imamu mkuu wa Masjid Manyema.
Dua Haya basi tuanze kusoma surati al-Fatiha.
Ndiyo. Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Rahman Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Alhamdulillah Arrahmanir Rahim, maliki yawmiddin. Alhamdulillah Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman wa la taj'al fina wala minna shaqiyyan wala mahruma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillah.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, Wakuzuia nani Mola alokupangia? Zidisha imani kwa Mola wako jalia. Watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati.